Wakati mwingine tena katika jina la Yesu Kristo, nataka kumshukuru na kumuinua Mungu kwa sababu ya umbali ambao ametufikisha, na katika mwaka huu unaoenda kuisha, ili Mungu naye atuubie mwaka mwingine mpya ambao huo mwaka Mungu ndiye anaujua na ameuandaa vyema kwa sababu ya sisi wanyenyekevu na kwa sababu ya watu wake walio duniani, ambao ni mwaka utakuwa ni mwaka wa furaha, ni mwaka utakuwa wa amani, ni mwaka utakuwa na upendo, ni mwaka utakuwa na baraka nyingi katika jina la Yesu Kristo. Ni vyema kutabiria mwaka wako na kusema ya kwamba Jehova Mungu niubie mwaka mpya ulio na baraka na ulio na ushindi katika jina la Yesu Kristo, na kusema ni asanti kwa Mungu kwa sababu ya mwaka ambao tulioko ndani yake. Mungu ametutenda yaliyo mema, Mungu ametufikisha katika hali iliyo nzuri, Mungu ametupea afya, na ninaamini ya kwamba hata mwaka ujao Mungu atatukabidhi yote tunayohitaji kwake, maana ni Mungu mwaminifu na atatukabidhi katika jina la Yesu Kristo. Kukukaribisha katika madhabahu ya The Blessed Covenant of Zion, ambayo ni madhabahu ya neno la Mungu. Ni mimi Apostle Harrison Mwangi. Najua kwamba Mungu atakubariki na atakutenda yaliyo mema na atakuinua tunapoingia katika neno lake takatifu ya kutabiria mwaka wetu unaokuja, mwaka ulio na baraka za Mungu. Ni mwaka ulio na utukufu na ulio na umilele na ulio na uhai katika jina la Yesu Kristo. Ningetaka tuone neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 65 mstari wa 8 na mstari wa 11. Neno linasema, kwa hiyo wakao mbali kabisa huogopa ishara zako, milango ya asubuhi na jioni waifurahisha. Umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadodosa unono. Neno hili linataka kutuambia ya kwamba ama kutuelekeza kwa Mungu, tusiwe wa kukaa mbali na Mungu, tusione ishara za Mungu tukiwa karibu na Mungu, kwa sababu Mungu yuwahitaji wale wanaorudi kwake, wanaomrudia Mungu. Iwe ni mwaka tunaoingia, mwaka wetu, ili Mungu aufike taji ya wema wake. Na anasema ya kwamba tukikaa mbali na Mungu tutaziona ishara za Mungu zikiwa mbali. Tukikaa mbali na baraka za Mungu na Mungu tutaziona baraka za Mungu zikiwa mbali. Hivyo hatutaweza kuzishika na kuzipokea kwa sababu tuko mbali na Mungu. Ninakuhimiza katika jina la Yesu Kristo, wewe mpendwa wa Mungu, ni wakati wako ili ukaribie Mungu, na ukikaribia Mungu naye atakukabidhi alicho nacho. Ukimkubali Mungu na kutoka katika hali iliyo ya kuwa mbali na Mungu, roho yako isiwe mbali na Mungu, mawazo yako isiwe mbali na Mungu, maisha yako isiwe mbali na Mungu, bali kuwa karibu na Mungu. Maana anasema ya kwamba tukiwa mbali tutaziona ishara zake tuanze kuogopa. Hivyo tutaona mambo mengine kama si Mungu anayoitenda, lakini tukikaribia kwa Mungu, tukinyenyekea kwa Mungu, mambo yote inayotoka kwa mkono wa Mungu tutaiona na tuifurahie na iwe yetu, na tuweze kupokea hizo baraka za Mungu, maana Mungu hutaka walio karibu na yeye. Hivyo ningeomba katika jina la Yesu Kristo, tukaribie Mungu atukabidhi kilicho chetu katika jina la Yesu Kristo. Tumekuwa labda katika mwaka uliokuwa na mateso mingi, umekuwa katika mwaka uliokuwa na shida mingi, uliokuwa na maradhi mingi, uliokuwa na mateso ya kila aina, lakini tukimkaribia Mungu, tuandamane pamoja na huyo Mungu katika mwaka tunaoenda kuingia, ninaamini ya kwamba Jehova Mungu atakuwa pamoja na sisi. Hatutaachwa na Mungu kwa sababu ishara zake tutaziona zikiwa karibu, baraka zake tutazipokea zikiwa karibu, na anasema kwamba ataifurahisha malango yetu. Hivyo tuamkapo na tulalapo, Kila jambo ambalo unalolitenda, kazi ya mikono yako, Mungu atakufungulia njia. Lolote unalolifanya, Mungu atakufungulia njia. Bora liwe ni jambo la wema, liwe ni jambo lisilo na mawaa, bora liwe ni jambo lisilo mbali na Mungu. Hivyo walio karibu na Mungu, wao huona Mungu na hupewa baraka zake. Hivyo ni mwaka unafunguliwa na Mungu, na afungue milango mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Jambo ambalo haukukamilisha katika mwaka unaoenda kuisha, najua kwamba Mungu akikuumbia mwaka mpya ulio na furaha zake na ulio na milango yake, mambo yako lazima utayakamilisha katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati wa kusahau mateso ya huo mwaka, majaribu ya huo mwaka tuyaache bali, tuombe Mungu atupee mwaka ambao ni mwaka uliofunguliwa milango. Amesema ya kwamba atafurahisha milango yako asubuhi na hata jioni. Hivyo basi unapotoka mahali ukienda kwa kazi yako, Mungu atafurahisha milango yako. Popote utakapoingia utakuwa ni mtu ambaye ana furaha. Ukirudi kwako utakuwa ni mtu aliye na furaha. Utawapata watu wako wazima, vitu vyako vizima katika jina la Yesu Kristo. Hakuna uharibifu utakaoingia, kwa sababu Mungu akifurahisha milango yako hakuna adui anayeweza ingia ndani ya hiyo milango. Mungu akifungua milango mbele zako na kuifurahisha, wewe utatenda mambo ya maajabu, utatenda mambo itakuwa inasaa double double. Hivyo mwaka tunaoingia ni mlango wa kufurahisha mambo yako. Mungu akikufurahisha, akikubarikia milango yako, akikubarikia kazi ya mikono yako, akikubarikia baraka zako, akikubarikia masomo yako, akibariki familia yako, akibariki na hata nchi yako katika jina la Yesu Kristo. Naamini ya kwamba amani na furaha za Mungu zitakuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Amesema ya kwamba huo ni mwaka atakaofika taji ya wema. Taji ni kitu cha maana sana, na mtu akiwa na taji ni mtu ambaye anaonekana ya kwamba ndani yake ana ushindi. Hivyo mwaka ulio na taji ya uzuri, mwaka ulio na taji ya baraka, mwaka ulio na taji ya uponyaji, mwaka ulio na taji ya kupanuliwa katika jina la Yesu Kristo. Mambo yako ipanuke, kama vile neno linasema ya kwamba panua hema zako, maana utaenda mbali katika jina la Yesu Kristo. Usirudi mahali ambako hakuna upana, maana Mungu kwa mwaka tunaoingia, unaingia mahali utarithi mwaka ulio na baraka, mwaka unaotoka kwa Mungu. Utarithi mambo iliyo na baraka, utarithi mambo iliyo na ushindi, utakuwa na utukufu wa Mungu, na hata watu wote watakapokuona watasema ya kwamba kweli huyu ameinuliwa na Mungu. Kipawa kilicho ndani yako kitainuliwa na Mungu na kupewa taji. Agano la Mungu lililo ndani yako, wokovu wako Mungu ataupanua na kuukabidhi taji ya ushindi katika jina la Yesu Kristo. Amesema ya kwamba mwaka huo ukivikwa taji ya wema, mapito yako yatadodoza unono. Biashara yako itakuwa na unono, shamba lako litakuwa na unono, jambo lolote ulilo nalo litakuwa na unono. Masao yako itakuwa ni masao iliyo na unono, maana popote upitapo hakuna mitego. Mungu ameondoa mitego. Hata kama wachawi na waganga watakuwekea uterezi, wakuwekee mahirizi, wakuwekee mapepo kwa njia zako, kuna Mungu anayetangulia mbele yako, na anasema ya kwamba mapito yako, kwa sababu mimi Mungu nimekupea taji iliyo na wema, nayo mapito yako yote itakuwa inadodoza unono katika jina la Yesu Kristo. Ni asanti kwa Mungu kwa sababu atatimiza lile jambo, naye Mungu ni mwaminifu na wa kweli, na atalitimiza katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea mwaka ulio na ushindi, na kuombea mwaka ulio na baraka, mwaka ulio na unono. Mungu na afurahishe mapito yako na malango yako iwe wazi daima katika jina la Yesu Kristo. Nipigie hii namba 0728 55 86 33. Najua ya kwamba mwaka tunaoingia ni furaha tupu, ni furaha tele, na kuaga kwa damu ya Yesu.
Na jina la Yesu na Roho Mtakatifu wa Yesu Kristo, Mungu akuongoze na akutende yaliyo mema in Jesus name. Amen.